Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, tuko na Muwanga hapa ambapo yeye amepoteza mali kwenye soko hili ambalo linaendelea kuwaka moto. Atajitambulisha kwa majina ili uweze kujua na taarifa gani alizipata na ni muda gani. Mambo vipi?
Mambo sio shwari. Kutokana na majanga yaliyotokea. Naitwa Medeus Faustin Siriwa, ni mwanga na kibanda viwili sokoni hapa.
Wewe ulivyopata taarifa kwamba chanzo cha moto kilitokana na nini?
Wanavyosema ni umeme. Lakini katika muonekano kiukweli mimi ninavyoangalia kwa kuungua kwake hivi, mimi hajaniingia akilini kabisa.
Hasa kuingia akilini kwa namna gani? Kwamba unajua kwanza mpaka sasa bado taarifa haijatoka kwamba ambayo inahusiana kwamba ni nini hasa chanzo cha moto. Maana lazima uchunguzi unazidi kufanyika.
Ndio hicho kasema taarifa za juujuu anasema mara ni umeme, lakini sasa umeme, can you imagine soko linaungua. Mwaka jana liliungua upande wa mbele. Sasa hivi imekuja kwa mwaka jana haikuni affect mimi hata kwa upande hata kidogo. Ila kwa mwaka huu vibanda viwili vimeungua.
Na wewe taarifa uliipata muda gani?
Mimi nimepata taarifa saa 11 asubuhi.
Na ulipopata hiyo taarifa wewe ulichukua jukumu gani? Uliokoa mali hata kidogo?
Yani mimi kuja yani aliyokuwa ananipa taarifa, aliyokuwa ananitafuta kwenye simu kwa muda huo, yeye mwenyewe amefika saa 7 hajaweza kuokoa chochote kwa upande wake, ambaye ni jirani, tunafanya biashara pamoja. Ina maana tayari saa 7 hiyo aliyokuwa anatafuta kulishateketea saa nyingi.
Sasa labda ungependa kuiambia nini serikali kutokana na janga kama hili la moto, au msaada gani ungetaka kupata?
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kwa swala la zimamoto, kwa halmashauri ya manispaa ya Moshi hatuna zimamoto. Can you imagine brother, fire ni hapo Majengo. Lakini fire utasikia inatoka Kia, fire inatoka sijui TPC, wakati tuna fire hapo. Tatizo nini? Mimi nalaumu tu swala hilo moja tu, zimamoto.
Zima moto.
Yani ni lawama zangu tu naelekeza sana kwa zimamoto. Wangetoka hapo Majengo otherwise tungeokoa hata baadhi ya vitu.
Nilipata taarifa asubuhi.
Sa?
Nilipata taarifa asubuhi.
Asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo haukuweza kuokoa chochote.
Sijaweza kuokoa kitu chochote.
Kama sasa hivi
Kwa wewe ulivyosikia chanzo cha moto kinahusishwa na nini?
Wanasema ni umeme. Ndio.
Lakini
Sina uhakika kwamba ni umeme wala nini, lakini tumeumia.
na hizo habari za kwamba ni umeme, ni nani aliyokupatia hizo taarifa?
Wananchi ndio wanasema eti ni umeme.
Yaani polisi pale Central pale na fire inayokaa pale kwa ajili ya nini? Mzunguko hapa mjini, sawa? Na nyingine kama Majengo kwa ajili ya vijijini, sawa?
gari inatoka TPC kweli.
Maana fire haiwezi kukaa tofauti na mjini, maana mjini ndio nyumba ziko karibu, sawa? Unaona eh? Sasa fire inapokaa Majengo, tukio likatokea hapa mpaka itoke fire Majengo mpaka ije hapa, ule moto utakuwa umeenea.
Nimezipata by saa 10 hivi.
Saa 10. Na ulipopata taarifa ulichukua jukumu gani?
Nilichukua usafiri nikaja kushuhudia. Kuja nikakuta kila kitu kimeshateketea.
Kwa hiyo haukuweza kuokoa chochote.
Hapana, sijaokoa chochote.
Na wewe ulipopata taarifa kwamba huu moto unahusiana na nini?
Hapana, sijapata taarifa kwamba umetokana na nini, wala sijapeleleza hilo.
Haujapata taarifa. Lakini umepata hasara kama shilingi ngapi?
Oh, baba, hasara ni nyingi sana. Kulikuwa na viazi kama roba tatu, kulikuwa na vitunguu gunia 2, kulikuwa na nyanya, kulikuwa na ndizi za kama laki, visukari, ndizi hizi za Kimalindi za ndizi mbivu. Yani kulikuwa vitu vingi na jamani, kwa kweli tumepata matatizo, tumepata shida. Tungeomba serikali nayo tuangalie. Kwa sababu hatujui chanzo cha moto ni nini. Bado hatujajua baba. Ndio.
Basi pole sana mama.
Asante baba.
Nadhani salamu zako zitakuwa zimefika na serikali itachukua jitihada ya kuwasaidia.
Amina.
Tu walikuwa watu wakifanya biashara, lakini leo nipo katika hali hii. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Moshi, Mbuyuni, soko kuu la Moshi. Mimi ni Robert Kaswiza wa Ropai Online TV. Asante.